Kwa ni miongoni mwa watu waliofika juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro.
Mimi sikufika, lakini ni kati ya watu ambao walishiriki kuhamasisha Watanzania na watu wote duniani kwa ujumla waje kuupanda mlima Kilimanjaro. So mimi nilipanda mpaka sehemu ambayo nafikiri afya yangu haikuruhusu niendelee, lakini natoa ahadi na naahidi mwakani nitajitahidi, nitajiandaa vizuri kuanzia kimwili, kiakili, mpaka nifike kule ambako wenzangu ambao wamefika kileleni.
Na pengine unawaambia nini Watanzania na wageni juu ya ubora ama ule uzuri wa mlima Kilimanjaro?
Kwanza ushamba ni mlima mkubwa Afrika, kwa hiyo kupanda tu peke yake ni history. Unakuwa umetengeneza history kwa sababu sio rahisi kufika kule kama ambavyo watu wanadhania, lakini ukifanikiwa kufika basi umetengeneza history kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nawaambia tu watu wote ambao wapo hapa nyumbani na ambao wako nje na nyumbani, wakaribie Tanzania, wakaribie kwenye mlima wetu wa Kilimanjaro. Ni kivutio kikubwa sana Afrika. Wakifika kule wataenjoy mandhari nzuri ya kule, ya hivyo.
Kuna mdundo wowote ambao unatarajia kuachia hivi karibuni?
Nafikiri bado sana, bado. Mimi natoa wimbo mmoja kwa mwaka. So nimeshatoa wimbo unaitwa Wacha Waongee, nafikiri ndo kwanza na miezi 3. Kwa sasa hivi niko sana na MMB, Manzese Music, na waangalia wao ndo ambao nataka wawe wanatoa ngoma back to back. Kwa mimi nafikiri bado mpaka tusubirie mwakani tena.